Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaid lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi mukarram, fiqhi talqat, ilmu alhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Yatafute mambo manne ili uishi kifalme. Utafute ucha Mungu, tafuta elimu, ujue yale unayoyafanya. Na juzi nichomeke, nitakusahau, Vingunguti imefungwa ndoa, alikuwepo dereva wangu mie. Shekhe anayesimamia ndoa anasema nitakuozesha mara ya kwanza, mara ya pili nitakuozesha fulani binti fulani, mara ya tatu nitakuozesha fulani binti fulani. Fatiha, ndoa imepita. Ndoa hakuna, utamuozesha lini? Si umuozeshe basi. Ye kang'ania nta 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 lini? Imetokea juzi Ijumaa hii mbichi ninayozungumza, Ijumaa nimepigiwa simu nyumbani kwangu. Jamani, tutafute elimu. Na siku hizi watu wanapenda shortcut. Kuwatafuta walimu wao wanajua watawapa pesa nyingi. Anamtafuta mshikaji mmoja alipita madrasa na yeye anayo wasila tushafi, twende kanisimamie ndoa. Yeye anapiga tu juu kwa juu, vyovyote itakavyopita ndio hivyo hivyo. Hapana jamani, ndoa ni jambo adhimu. Hakikisha unayemchukua kwenda kusimamia ndoa ni mtu msomi kweli kweli, kwa sababu unakwenda kuliingia jambo la kiibada. Ukiteleza kidogo zina. Usichukue tu mshikaji tu mshikaji tu. Ah, huyu mshikaji wangu tulikuwa wote madrasani mwaka 65. Anajua, alhamdulillah anajua. Bado mabwana, hii dini. Jambo la tatu, riski yako, alkasbu. Leo taniwia radhi, wapo baadhi ya watu, walimu wawe maimamu ama katika vyeo vyovyote, wanaendeshwa na wenye pesa. Tafuta riski yako. Wanaacha dini, wanazungumza vitu kuwafurahisha wale wanaowafadhili. Anajua kabisa hapa mimi napindisha, lakini mwenye pesa ndo anataka niseme haya, na anaogopa akimwambia sisemi au akiacha ile posho hapati tena. Tafuta kipato chako, ufanye kazi ya dini inavyotakiwa. Siku ya Kiyama kila mmoja anabeba zigo lake, hakuna kusaidiana. Shika huko nishike huku, kila mmoja na lake. Tutafute nini? Kipato chako. Pambana, kiwe kikubwa, kiwe saizi ya kati, kiwe kipato cha chini. Hata akitokea mtu anakusaidia, anaongezea, sio ndio anafanya kabisa we huna chochote. Haiwezekani. Hakikisha una mipango ya kupata 200. Kama haitoshi ndio utakuwa sasa maskini. Maanake kuna fakiri na maskini, si ndio? Fakiri ndio yule hohe hahe, Akipata 10,000 anaangalia huku na huku, labda atakabwa huyo fakiri, na akiona anaenda kuhakikisha chooni, kweli 10 nimeipata kweli chooni, huyo fakiri huyo. Sikusudii maana za kiskuli kule tumeambiwa maskini ni mlemavu eh? Kwenye sheria sio hivyo. Maskini ni yule ambaye anapata, lakini anachokipata hakimtoshi katika mahitaji yake. Anapata mshahara wake 500,000, lakini familia yake inakula milioni. Yaani mshahara akiupata mpaka tarehe 12 umeisha, anaishi kwa wallahi. Wallahi nitaleta, anameduka, wallahi nitaleta. Huyu maskini huyu. Sasa ndugu zangu katika imani, ili tuishi kwa amani kifalme na tufike salama mbele ya mikono ya Mtume Muhammad kama wafuasi wake siku ya Kiyama, pambana, jitume, jiangaishe, utafute shilingi moja yako, riski yako mwenyewe. Dini hii haiendi tu kirofarofa, inahitaji watu wenye mpunga. Sina maana wenye mapesa wasiwasaidie viongozi wanaosimamia dini, lakini sasa nataka niwaambie nyewe walimu, nyewe maimamu, nyewe makhatibu, wenye pesa hao hawapo, na wakiwepo wachache, na hao wachache wanawasaidia baadhi. Kwa usitegemea atakuwepo tajiri atawasaidia mashehe wote. Hayupo tajiri huyo. Jihangaishe, jishughulishe. Na ndiyo maana unaweza ukasikiliza mawaidha mwanzo mpaka mwisho, unasikiliza, unauliza, huyu anazungumzia dini au anaigiza? Ima unayaona yale maneno, anatengeneza mpango wa hela tu pale pale, hamna dini. Jana niliwaambia watu kule nilikotoka, nimwambia wewe kuwa makini na herufi ya mwisho tu, anazungumza dini au dini? Si unasikia vizuri? Kuna dini na dini, yaani kafukatia sukuni, kuna dini na dili. Haya ni mambo ya dili. Wewe unajua dini, kumbe mwenzio mwisho kaweka L, dili. Unafikiri mtu mpaka anaifanya dini kuwa ni kitu cha kutengeneza dili zake, kakosa vitu vitatu vya kwanza. Kakosa vitu vingapi? Ima hana uchamungu, ima hana elimu, na ima hana cha kufanya, hana chanzo cha kupata riziki. Kwa hiyo anasererekea kwenye dini. Nataka niwaambie, hata fitna misikitini, mitaani, madarasani, chanzo chake watu kukosa la kufanya. Mtu ukikosa la kufanya utakaa kuanzisha fitna tu kama huna la kufanya. Lakini uko bize na kutafuta riziki zako, vipi umjadili imamu wa mtoro? Wewe una mambo yako. Umemwona yule mamu akiswalisha kiuno kidogo anafanya kama gari iliyo katika satabolti. Yani ile yote kwa sababu yani wewe unamchunguza mtu una la kufanya baba wewe. Jamani, tutafute riziki, tumuombe Mungu, tujitume, tuhangaike. Ikibidi atakuuza mayai, atakufungua genge. Unafanya shughuli zako za dini, lakini tafuta riziki yako. Wakati tulio nao ni mgumu, ndugu zangu katika imani. Kada alfaqru an yakuna kufra, ukata urofa umekaribia kuwa ni ukafiri. Watu wanaacha dini, kuisemea kweli dini, kwa sababu wanatetea maslahi. Kukosa la kufanya, kukosa uchamungu, kukosa elimu. Yatafute mambo manne ili uishi kifalme. Ntasema dini, mkiniona siwezi nitoeni msikitini kwenu. Na kama una elimu, wakikutoa utaona kama kipanga anatafuta kifaranga. Wakikutoa msikiti ule, kuna misikiti 100 inakutafuta. Wewe unayo elimu. Kama una elimu ndio yale ninayoyasema, utatafuta sindano, ndimu, nyembe, unaenda kufikia kwenye mihrabu, wasikutoe. Utoshi, unakaa kwa ndimu tu pale msikitini. Laiti si ndimu haupo. Chukua elimu, tafuta lako la kufanya. Ukishakuwa na maarifa sawa sawa, ukawa una uchamungu wako, unatafuta riziki yako, hauwezi mtu kukulazimisha upotoshe dini kwa maslahi ya watu fulani. Huwezi kutoka katika mstari.
Hatuna uchamungu, ima hatuna elimu, ama hatuwezi kujitafutia riziki. Leo nilimwambia mtu mmoja, leo wallahi uksim billah wa ana fil masjid, nimo ndani ya nyumba ya ibada. Inaumiza sana. Leo watu inafika wakati wanakwenda kuhonga pesa mahala ili wahukumu msikiti ule ni kwao, wanagombea msikiti. Na mimi nina ushahidi, sitaji hapa, lakini nawaambia wallahi nina ushahidi wa misikiti zaidi ya 10. Wanagombea hawa, kundi la hawa na kundi la wale. Kwa ushahidi ninao. Watu wameenda kuonga mahala, hukumuni wa kwetu. Wale wengine hawana pesa, wamepewa wenye hela msikiti. Kiongozi huyu mpaka anahukumu hivi. Kiongozi anaongoza taasisi ya dini, anahukumu kuwanyang'anya watu haki, kuwapa watu. Unafikiri sababu yake nini? Ima hana uchamungu, ima hana elimu, ima hana kipato chake, anapora pora kama kipanga. Maneno magumu tu yavumilie. Ndiyo dini, ndiyo dini. Allah Allah, ndiyo dini. Tafuteni ya kufanya. Wallahi Mwenyezi Mungu ataturehemu na tutafaulu. Na ndiyo amani ya dunia haya mambo manne. La mwisho nifunge, muda umenikimbia. Mahusiano.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena venye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755 105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako.